Yatashuka mbele zako yakiimba wimbo mpya.
Yakiimba wimbo mpya. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Maelfu kwa maelfu yatashuka mbele.
Thank you, Jesus. Inua mikono yako juu. Thank you, Lord.
Thank you, mighty God.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Lord Jesus.
Toa sauti. Sema Bwana Yesu, mimi ni kazi ya mikono yako.
So Lord Jesus, I'm the work of your hand.
Nimekukimbilia tena siku ya leo.
I've run unto you today.
Ninaomba neema yako juu ya maisha yangu ili nipate kukuona jinsi ulivyo.
I'm asking of your grace upon my life so that I can see wherever you are.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Toa sauti, sema katika jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Mamlaka ya nguvu ya adui iliyo juu ya maisha yangu na wanaonifuatilia, in the name of Jesus, ninaikemea kuanzia sasa.
authority of the power of darkness that is against my life, that is against me. Katika jina la Yesu. I command this.
Ee Yesu, ongoza maisha yangu, natamani nikuone ulivyo.
Jesus Christ, lead my life. I desire to see you.
Ee Yesu, makofi mazuri.
Clap on Jesus Christ.
Unaweza ukaketi mahali ulipo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
You may sit wherever you are. And the God of heaven bless you so much.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo ni siku nzuri sana
It is a wonderful day
na iliyopata kibali machoni pa Bwana
that has got favor before the Lord,
kwa ajili ya wacha Mungu.
to the saints of God.
Amen.
Amen.
Kusalimia katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ninaamini kwamba kila mtu ana amani
I believe everyone has peace here.
na nikukaribisha katika mlima wa Mungu.
And let me invite you in the mountain of God.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanampenda Yesu?
How many love Jesus?
Amen. Jambo la kwanza
The first thing
ni kumtukuza Mungu.
is to praise, glorify God.
Hebu mwambie jirani yako mtukuze Mungu.
Glorify God.
Mpe Mungu nafasi ya kwanza
Give God the first priority
kwa sababu ana haja na wewe.
because he desires of you.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana hiyo tunamtukuza Kristo Yesu kwa uaminifu wake mkubwa sana katika maisha yetu.
In that meaning, glorify Christ Jesus for the faithfulness great that is concerning our life.
Amen. Haleluya.
Amen.
Na ni vizuri kila mmoja akapata nafasi moyoni mwake
It is good everyone got place in his or her heart so that I can see God.
ili apate kumuona Mungu. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Leo tutaenda kujifunza ujumbe wetu unaosema
Today we're going to learn concerning our message says
nguvu ya Bwana wako. The power of your master.
the power of your master or your Lord.
Amen.
Amen.
Nguvu ya nani?
The power
Hebu sema nguvu ya Bwana wangu.
of my master.
Tuko pamoja?
Are we together?
Una bwana wako?
Do you have your Lord?
Wangapi wana bwana zao?
How many they have their lords?
Ha? Wangapi wana bwana?
How many do have Lord?
Sijachanganyikiwa.
I'm not confused.
Yaani watu wote hapa wanatakiwa kuwa na bwana.
Everyone here is supposed to have Lord.
Mwanaume anatakiwa kuwa na bwana, mwanamke pia anatakiwa awe na nani?
Even men are little. And also women need to love Lord.
Kwa hiyo sijachanganyikiwa, akili zangu ziko vizuri.
I'm not confused.
Wangapi wana bwana hapa?
How many do have Lord here?
Eh? Sasa mbona mmenyamaza kimya kama mnaye?
Why are you quiet? You don't have.
Hayupo, itakuwa hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Maisha yetu
Our life
inategemea
depends much
sana hilo jina la Bwana kuliko kitu chochote.
the name of the Lord more than anything.
Mwambie jirani yako Bwana
Lord
ni chanzo ya maisha ya mtu.
is the source of an individual.
Yaani bila Bwana maisha yasingekuwepo, wala mtu asingekuwepo.
Without Lord, there is no life, or anyone will not be there.
Bwana ni chanzo ya kila kitu.
Lord is the source of everything.
Amen.
Amen.
Bwana ni chanzo ya kila kitu katika dunia hii.
Lord, the source of everything in this world.
Bwana ni chanzo ya kila kitu katika dunia hii.
Lord is the source of everything in this.
Na naomba nikusaidie hili jambo katika roho ya ushauri.
And let me help you in this spirit of counsel.
Naamini utapona.
I believe you'll be healed.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap on Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Hili neno Bwana ni kitu muhimu sana.
This word, master, is, and the special thing that
Na ni kitu pekee ambacho kina thamani kuliko jambo lolote.
is precious more than anything.
Neno Bwana
The word master
Ni mwanzo na mwisho.
Is the beginning and the end.
Neno Bwana
The word master,
ni mwanzo na mwisho.
The first and the end.
Huwezi ukaanza maisha bila Bwana na huwezi kumaliza maisha bila Bwana.
You can never start life without Lord. And you can never finish life without master.
Ili uanze maisha unamhitaji Bwana, na ili umalize maisha unamhitaji Bwana.
So that you can start life, you need master. I need to finish it, you need master.
Kwa hiyo Bwana ni chanzo na ni mwisho wa maisha.
So master is the source and the end of life.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap and Jesus Christ.
Kabla hatujasoma Biblia mahali popote, cha kwanza tunachoanza kuona kwenye Biblia ni hili neno Bwana.
Before you have read, read the Bible anywhere, the first thing that we need the word master, the word Lord,
Hebu sema neno Bwana. Piga kelele, sema neno Bwana.
the word Lord.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap and Jesus Christ.
Kwa kabla hatujafanya kitu chochote, tunaanza kumuona Bwana.
Before we could have anything, we start beginning to see Lord.
Kabla ya uumbaji wa dunia tunaanza kumuona Bwana.
Before we see the creation of universe, we see Lord.
Kabla haijafanyika kitu chochote tunaanza kumuona Bwana.
Before anything that has been made, the book of Genesis,
Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Inasemaje?
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ikawaje?
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Aha.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Endelea.
Mungu akasema, mstari wa 6, na liwe anga katikati ya maji, anga katikati ya maji.
Naliwe, hebu sema naliwe anga katikati ya maji.
let be.
Soma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea.
Read the book of John, chapter 1, verse 1 and continues.
Huyo Mungu ni nani? Fanya haraka.
Biblia
Inasemaje?
inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno. Aha.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo hebu sema huyo mwanzo.
Huyo mwanzo.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Maanake ndio chanzo, alikuwa kwa Mungu,
It was there
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Kila kitu kilifanyika.
everything will conduct.
Hebu sema kila kitu.
wala pasipo kila kitu.
Everything.
Sema tena kila kitu.
Everything.
Kila kitu.
Chanzo chake ni huyo.
The source of it is Him.
Aha.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
Ulikuwa nuru ya watu.
nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Asante.
Thank you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Huyo mwanzo anayezungumzwa anaitwa Bwana Yesu.
The beginning that is said is known as Lord Jesus.
Hebu sema Bwana Yesu.
Lord Jesus.
Unaweza ukawa na Yesu lakini huna Bwana Yesu.
You may have Jesus, but you don't have Lord Jesus.
Yeah. Na watu wengi wana Yesu lakini hawana Bwana.
And many people have Jesus, they don't have Lord.
Hawana Bwana Yesu ila wana nani?
They don't have Lord. They have Jesus.
Uhalisia wa Kristo ndani yako inategemea neno Bwana Yesu.
The reality of Christ inside you demands the word, Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa haitoshi tu kusema Yesu, lakini lazima ili upate uhalisia wake lazima tumuite Bwana Yesu, kwa sababu yeye ni chanzo ya kila kitu.
Praise Jesus. It's not enough to say Jesus. So that you can get reality. You must call Jesus is the source of everything.
Wangapi wanaelewa vizuri?
I may understand me.
Kwao tunachunguza neno Bwana, nguvu ya Bwana wako.
Will recite the power of your Lord.
Bwana wako ni nani?
Who is your Lord?
Muulize jirani yako, Bwana wako ni nani?
Ask your neighbor, who is your Lord?
Tuna bwana wa aina nyingi.
You have different kind of lords.
Kuna bwana kwa maana aliyekuoa ni bwana.
The one that has married to you.
Amen.
Amen.
Tuna bwana kwa maana ya yule aliyekuoa.
We have Lord, the one that has married unto you.
Jamani, nimesema hivi, hakuna chochote kinachoweza kuwa katika maisha yako kama hauna Bwana.
I said like this. There is nothing if there is no Lord.
Na kuna bwana wa aina nyingi, wa ngazi tofauti tofauti.
There are different kind of Lord concerning to their levels.
Amen.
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 Kuna bwana wa ngazi tofauti tofauti.
Different level of Lord.
Kwanza tuna Bwana Yesu.
The first we have Lord Jesus,
Alafu kuna bwana ambaye ni baba yako aliyekuzaa.
and we have the Lord, the Father that's there to you.
Baba yako aliyekuzaa ni bwana mkubwa.
You is Father in.
Wangapi wanaelewa vizuri?
How many do you understand me?
Lakini pia kuna bwana kwa maana ya mume aliyekuoa.
We have Lord That the one has married unto you.
Lakini pia kuna Bwana kwa maana ya mshauri wako.
We have the Lord that is your counselor.
Wangapi wananielewa nasema?
I'm to understand me.
Kuna Bwana
The Lord, that means that your counselor, or that Lord,
kwa maana ya mshauri wako. Ili neno Bwana ni key ya maisha ya mtu.
the key of the life of a person.
Kama hauna, maana yake wewe una maisha.
So if you don't have life.
Na hata kama unayo ni feki.
Even if you have, it is fake life.
Chochote kile, mtu yoyote anayefanya kazi yoyote, kama hana Bwana, hiyo kazi ni feki.
Anything that anyone that operates anything, if that work is fake.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Hii kazi ninayofanya nina Bwana.
The work that I'm doing right now, I have Lord.
Amen.
Amen.
Huwezi kufanya jambo lolote, huwezi kuishi maisha yoyote katika dunia hii bila hilo neno Bwana, na hayo maisha yakaenda, hayaendi.
You can never do anything. You can never live any kind of life in this world if without the word Lord, and that life will never move.
Nisaidie kumwambia jirani yako, hayakwendi.
It will never move, neighbor.
Amen.
Amen.
Hata kama ni kitu gani, hakuna kitu kwenye hii dunia kisichokuwa na Bwana.
Even if it's which kind of thing, there is nothing in this world that is not, even the car it has Lord.
Hata gari ina Bwana. Kile kinacho control gari ndicho tunachokiita Bwana.
That was control the car. That is known as Lord.
Amen.
Amen.
Wangapi wanaelewa vizuri?
Amen.
Kila ambacho kina control gari.
That's control the when I enter my car, I'm the Lord of that car.
Kwa mfano nikipanda kwenye gari yangu, mimi ndio bwana wa hiyo gari. Kwa sababu mimi ndio nashikilia.
I'm the one that holds it.
Na hiyo gari usalama wake inategemea Bwana.
And the safety, it depends on the Lord.
Ndio maana Biblia inasema jina la Bwana ni ngome iliyo imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama.
The word the Lord, what the God says, the word of the Lord, the righteous and be saved.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Clap on Jesus Christ.
Jina la Bwana. Biblia inasema Bwana Mungu akafanya, akamfanya mtu.
The name of the Lord. The Lord God made a man.
Hebu sema akamfanya mtu.
Made a man.
Bwana Mungu akamfanya mtu
And Lord made a man.
kwa mfano wake na kwa sura yake.
According to his likeness, according to his own image, Lord God.
Bwana Mungu. Kwa alipomfanya mtu alimkopi Bwana duniani.
So as man,
Shangilie Bwana Yesu.
clap on Jesus Christ.
Kwa bila neno Bwana hauwezi kufika unakoelekea.
The word Lord, you can never reach where you are going.
Unaweza ukafeli maisha.
You will fail life.
Sema amina.
Say amen.
Wangapi wananielewa vizuri?
I'm understanding.
Kwa Bwana lazima awe chanzo, Bwana lazima awe pamoja na wewe, na Bwana lazima awe mwisho wako.
Lord must be source, and Lord must be with you, and Lord must be your end.
Wangapi wananielewa vizuri?
Amen.
Kwa Bwana ni msemaji wako wa mwisho.
The Lord is your final say.
Ni msemaji wako wa kwanza, lakini pia ni msemaji wako wa mwisho.
Is your final first, and also in the last say.
Kuna watu wameolewa lakini hawana mabwana.
There are people here, they've been married, they don't have Lord marriage.
Hivi naongea na watu wananielewa. Yaani wameolewa lakini bwana hawana, lakini wanasema nina mume.
There are people that have been married, but they don't have Lord. They say, I have husband, but you don't have Lord.
Una mwanaume lakini huna bwana. Alafu wako kwenye nini?
And then
Hivi naongea na watu wananielewa? Wako kwenye ndoa, wameolewa, hawana bwana, wana mume.
they're in marriage, they've been married, they don't have Lord, they have husband.
Hebu muulize mwanamke aliyeolewa aliyoko karibu na wewe, una bwana?
Do you have
Mume wako ni bwana wako
Lord, or your husband is your Lord,
au ni mwanaume wako tu?
or is your man?
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap on Jesus Christ.
Yes, of course.
Deal.
Yaani unaweza ukawa na mume kabisa, sawa.
You may have an husband, okay,
Lakini hatufungishi ndoa kwa sababu ya kumtafuta mume.
but not
Kwa sababu mtu yeyote, mwanaume yeyote anaweza kawa mume.
for searching for man. Any man can be a husband
Lakini tunafunga ndoa kwa sababu tunamtafuta Bwana.
because we're in search of the Lord. Amen.
Hivi naongea na watu wananielewa?
Do you understand me?
Kwenye ndoa hatumtaki mwanaume.
In marriage, we don't want a man.
Kwenye ndoa tunamtaka Bwana.
In marriage, you need Lord.
Huyo ndio mtu anayetafutwa, ni Bwana, sio mume.
That is people that is Lord, not man.
Mtu yoyote, mwanaume yoyote anaweza akawa mume, lakini hawezi kuwa bwana.
Any man can never be a Lord.
Shangilie Bwana Yesu kama unanielewa.
Clap on Jesus if you understand me.
Haleluya.
Amen.
Kwa maisha ya mtu, hatima ya mtu inategemea hili neno.
The life of a man, the destiny of someone depends on this word.
Hebu sema Bwana Yesu nisaidie.
Lord Jesus, help me.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Ukiona mtu ambaye hana Bwana, wewe jua maisha yake haiwezi kufika popote.
If you see someone, I never know.
Na nimesema mtu yoyote lazima awe na Bwana, hata kama ni mtoto mdogo lazima awe na master.
Know that his life can never reach anyone. Must have Lord. Even if I die, I must have a master, oh Lord.
Ndio maana hili neno Bwana alijachezea sehemu moja, imegusa kila sehemu.
That's why this word, they can never they touch everywhere.
Hata mwanaume anaweza akawa na bwana mkubwa.
Even a man has Lord.
Hata Yesu alifuatwa wakati fulani, mtu akamwambia, Bwana mkubwa, nifanye nini niweze kurithi ufalme wa mbinguni?
And at such time, Master Lord, what should I do so I can inherit the kingdom of God?
Hebu sema Bwana.
Lord, Lord.
Sema tena kwa sauti, Bwana. Lakini Yesu alijua jinsi ambavyo Yule mtu alikuwa anaongea.
And Jesus knew it. What is Jesus help
Sema Yesu nisaidie. Mwambie jirani yako, ili ufike kwenye hatima yako lazima uwe na Bwana.
So that I can reach your destiny, You must have If Lord although started with you, not with you, He'll never finish with you.
Kama Bwana hajaanza na wewe, hayuko na wewe, hatamaliza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wangapi wanaelewa nasema nini?
How many understand me?
Wangapi wanaelewa lugha ninayozungumza? The power of your master.
Nguvu ya Bwana wako.
Hallelujah.
Amen.
Kama mume wako hawezi kuwa bwana wako, hafai.
If your husband can never be Lord,
Hana tofauti na wanaume wote wanaopita barabarani. Kinachomtofautisha mwanaume anayekulea na wengine ni hilo neno Bwana.
what's differentiate that is the word Lord.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Ni hilo neno Bwana.
The word Lord.
Kama Bwana una chochote ulicho nacho hakiwezi kutumilika.
If you don't have Lord, anything that you have can never be fulfilled.
Na ngoja niwaambie kitu.
Let me tell you this.
Nina maono.
I have vision.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Nina nini? Nina maono.
I have vision.
Kwa hiyo unapozungumza hichi kitu, sizungumzi kitu cha bahati mbaya.
As I speak these things, I don't speak or not I'm saying We have vision.
Ndani ya haya ninayoyasema kuna maono. Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako kuna maono.
There is vision. Neighbor.
Kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea.
Daniel chapter 10.
Naomba tufanye haraka haraka. Hallelujah.
Amen.
Wangapi wangependa kubarikiwa?
I'm going to be like to be blessed.
Leo nitatoa unabii wa mwaka 2021.
Today I'm going to give out a prophecy of 2021. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nahitaji msaada wako.
Lord Jesus, I desire of your help.
Sema tena kwa sauti, Yesu, nahitaji msaada wa kwako.
Jesus, I desire of your help.
Ukiniona ninaongea, ujue ninajua yajayo na nitakupa mambo yajayo kwa faida ya maisha yako na kwa utukufu wa Mungu Baba.
If you see I'm speaking right now, you know I'm speaking what comes. I'll give what is ahead of you for the benefit of your glorification of Amen.
Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kitabu cha Danieli 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza.
Inasemaje?
Danieli ambaye aliitwa jina lake Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita kubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Mstari wa pili, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili.
Nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, siku 21.
Amen.
7 mara 3 ni ngapi?
21.
Times 3 is 21.
Mwaka 2020 na ngapi?
2021.
Na moja.
Mstari wa tatu, sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia.
Hata majuma matatu kamili Yalipotimia.
Yalipotimia.
Hebu sema hata majuma matatu kamili.
After 3 weeks.
Yale maombi yalikuwa na mahusiano gani na majuma matatu?
What that?
Naomba tusikilizane vizuri.
Listen unto me careful.
Wakati Danieli ameingia kwenye yale maombi, aliingia kwenye yale maombi kwa sababu kuna ahadi ya Mungu.
While Daniel entered that prayer, he entered that prayer There is promise of God.
Naongea na watu wananielewa.
Do you understand what I'm saying?
Eh?
Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu alisema kwa habari ya wana wa Israeli walipokuwa wanapelekwa utumwani.
There are things that God has said concerning while taking to the captive.
Sawa?
Amen.
Alizungumza nao kwamba baada ya miaka 70
He speak unto them after 70 years
watatoka utumwani.
they'll be out of captives.
Naongea na watu wananielewa eh?
Amen.
Sasa baada ya hayo miaka, Biblia inasema Danieli alipokuwa anasoma vitabu, hebu sema vitabu.
After that time, the word of God says, after Daniel was the books,
Sema tena kwa sauti, vitabu.
the books.
Aliposoma vitabu, alafu akagawanya majira, aligundua sio wakati wa wao kuendelea kuwa watumwa.
After he read the book and he divided and he realized it's not the time for them to be enslaved.
Naongea na watu wananielewa.
Amen.
Sio wakati wa wao kuwa watumwa.
It's not the time for them to be enslaved. Them to be enslaved.
Wakati wa wao kuwa watumwa umeisha.
Time of them to be
Kwa maana hiyo wanahitajika kuwa huru sasa kwenda kuyavuna
They need to be free now to harvest
yale waliotakiwa wavune, kwenda kuishi maisha mazuri.
that are supposed to harvest. To go to live a good life.
Amen.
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 Lakini hakukuwa na dalili yoyote inayoonyesha
But there's no any signs that shows
kwamba hawa watu wanafaa kutoka.
Those people are supposed to be released.
Kama ni gereza bado liko pale pale.
If it's prison, it's still there.
Hakuna kitu chochote kinachobadilika.
There's no signs that show that.
Kwa akaamua kuingia kwenye maombi ili kutaka dua na maombi na sala kwa Mungu, rehema kwa ajili ya taifa.
So he decided to enter in prayer so that prayer and prayer before God, mercy concerning the nation.
Kwa alipokuwa anaomba upatanisho, hebu sema upatanisho. Alipokuwa anaomba upatanisho, katika maombi yale aliyokuwa anayaomba, sema Yesu nisaidie.
As I was praying for in that prayer, Jesus helped.
Katika maombi aliyokuwa anayaomba, alipewa ufunuo.
In the prayer that he was praying, he was given a revelation of the reason of
Kwa sababu ya wao kutotoka utumwani wakati wa utumwa umeisha. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
and the time of slave was over. Clap and Jesus Christ.
Kwa akaanza kupewa ufunuo.
So be given revelation.
Amen.
Amen.
Wakaanza kupewa nini?
I started to be given revelation.
Ufunuo.
Amen.
Kwa nini hawajatoka utumwani na wakati muda wao wa kutoka utumwani umefika?
Why not out of place? And their time of out of the first thing, they were under
Namba moja, walikuwa chini ya uovu. Hebu sema chini ya uovu. Lakini namba mbili, hata wakiachiwa waende hawana Bwana wa kwenda kusimama kwa niaba yao.
iniquity. They don't have Lord to stand instead of them.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Hakuna Bwana atakayewasimamia.
There's no Lord to There's no way out.
Kwa hiyo hakuna namna hawa watu watajikuta tu wameingia pale pale walikoingia. Kwa hiyo Mungu akaamua kuacha.
So God decided to leave them.
Mungu akaamua kuacha.
God decided to leave them.
Kwa Danieli alipoomba kwa muda mrefu, baadaye alifunuliwa.
So Daniel prayed for a long time.
Hebu sema alifunuliwa.
He will be revealed.
Baadaye alifunuliwa malaika wa Mungu aliyetumwa kwa ajili ya taifa.
After revealed, angel of God that was sent Clap on Jesus Christ.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa 2021
Now, 2021
ni mwaka wa kupiganiwa.
is the year to be fight for.
Narudia tena, 2021 ni mwaka wa kupiganiwa.
2021 is the year to be fight for. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nani atakaye kupigania?
And who will fight for you?
Atakaye kupigania ni mmoja tu, naye anaitwa Bwana.
The one who will fight for you. Lord. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap on Jesus Christ.
Ni mwaka wa kupiganiwa.
Is the year to be fight for.
Nimeona mambo mengi sana ambayo yameanza kunipa changamoto kwa muda mrefu, lakini namshukuru Mungu ambaye alinipa ufunuo ambao utawasaidia sana watu.
I see a lot of things that have started giving me a challenge for a long time. But I thank God that gave me revelation that will help a lot.
Sema amen.
Amen.
Na neema aliyonifunulia inaitwa neema ya kupiganiwa.
And the grace that has revealed is the grace of being fight for.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Piga kelele, sema amen.
Say amen.
Kwa ni mwaka wa kupiganiwa, na atakaye kupigania ni mmoja, naye anaitwa Bwana.
It is the year being fight for. And the one who fight for is known as Lord.
Angalia huo unabii, alafu fungua kitabu cha Hagai sura ya 2.
Look that prophecy. Open the book of Haggai chapter 2.
Haleluya.
Amen.
Fungua kitabu cha Hagai sura ya 2.
Open the book of Haggai chapter 2.
Amen.
Na ndio tutasimamia.
And that will stand.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Mwaka uliopita tulisimamia Isaya 62 mstari wa kwanza na kuendelea.
Yes.
Amen. Hagai.
Mwaka huu ni Hagai.
In this year, it is Haggai.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Twende haraka haraka.
Hagai 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema katika mwezi wa saba, siku wa saba, siku ya 21
Inasema nini? Aha. Katika mwezi wa saba moja, siku ya 21,
ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha
Oh yeah.
siku ya 21, siku ya 21.
Hagai.
21 days.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Katika mwezi wa saba, mwezi wa saba ni mwezi, ni namba ya ukamilifu.
In the seventh month, the 7 month is the number of perfection.
Siku ya 21.
In 21 day.
Sema Yesu nisaidie.
Amen.
Mwambie jirani yako siku ya 21
On the
Siku ya 20
mwezi wa saba, neno la Bwana.
21st day, on the word of God,
Aha.
lilimjia nabii Hagai kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake kwanza?
Mhm. Aha. Aha. Mhm. Ah. Aha. Mm. Aha. Mhm.
Nanyi mnaionaje sasa?
Mm.
Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu?
Aha.
Mstari wa 4.
Ah.
Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki Kuhani mkuu, nanyi weni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana majeshi.
Eh. Aha. Asema nani? Aha. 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 Ngapi hiyo? Eh? Hiyo Bwana imetajwa mara ngapi?
Mara tatu.
How many Lord are being used?
Inua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi kama unanielewa.
Clap in Jesus Christ. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mstari wa 4. Endelea.
Anaendelea anasema, mstari wa 6, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu.
Aha.
Mstari wa 7, nami nitaitikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja.
Hebu sema nami.
I,
Nani?
Nami
Bwana.
Lord.
Aha.
nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana majeshi.
Umesikia?
Have you heard that?
Naongea na watu wananielewa kweli.
Do you understand me?
Endelea.
Mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi.
Aha.
Mstari wa 9, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana majeshi.
Endelea. Aha.
Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana majeshi.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Lord Jesus, I love you.
Endelea kusoma.
Mstari wa 10, siku ya 24 ya mwezi wa kenda katika mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, waulizeni sasa makuhani katika habari ya sheria mkisema, mtu akichukua nyama takatifu katika upindo wa nguo yake, naye akagusa kwa upindo wake mkate au ugali au divai au mafuta au chakula chote, je, kitu hicho kitakuwa kitakatifu? Makuhani wakajibu wakasema, la. Mstari wa 13, ndipo Hagai akasema, kama mtu aliyetiwa unajisi kwa kugusa maiti akigusa kimojawapo cha vitu hivi, je, kitakuwa najisi?
Akasema nini?
Makuhani wakajibu wakasema, kitakuwa najisi. Mstari wa 14, ndipo Hagai akajibu akasema, hivyo ndivyo walivyo watu hawa, na hivyo ndivyo lilivyo taifa hili mbele zangu, asema Bwana, na hivyo ndivyo ilivyo kila kazi ya mikono yao, na kitu hicho watoacho sadaka huko ni najisi. Mstari wa 15, na sasa nawaomba tafakarini, tangu siku hii na siku zilizopita, kabla haijatiwa bado jiwe juu ya jiwe katika nyumba ya Bwana. 16, katika wakati huu wote mtu alipofikia chungu ya vipimo 20, palikuwa na vipimo 10 tu.
Umesikia?
Na mtu alipo Amen.
Ngoja. Umesikia?
Have you heard?
Narudia mstari wa 16.
Nisikilize.
Listen unto me.
Umesikia kinachosemwa?
Have you heard what it's saying?
Umesikia kinachosemwa?
Have you heard?
Mtu anapanda kitu kikubwa alafu anavuna kichache.
Someone is planting and then he harvests little.
Sema Yesu nisaidie.
Amen.
Nisikilize nikwambie kitu.
Listen unto me.
Hao watu walikuwa na neema kubwa, lakini ile neema haikuwa chochote kwao.
Those people, they had a great, great grace, but that grace was nothing unto them.
Ulishawahi kumuona mtu ana neema lakini neema sio chochote kwake?
Have you so? But nothing, grace is nothing unto him.
Ha?
Amen.
Hello?
Hello.
Ulishawahi kumkuta mtu ana neema lakini ile neema alionayo hakuna kitu chochote?
Have you saw someone grace and there's nothing show up in that grace?
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu jina la Bwana wa majeshi ni ngome iliyo imara.
The reason is this. The Lord of hosts is a stronghold.
Ni ngome iliyo imara.
A stronghold.
Hagai alifunuliwa jina la Bwana.
Revealed the name of the Lord.
Hebu sema jina la Bwana. Lile jina
And that name
likawapa nguvu ya kutoka katika utumwa.
give them power to get out in captive.
Hebu sema utumwa.
Captive.
Toa sauti, sema utumwa.
Captive.
Si kila mwenye jina la Yesu ana jina la Bwana Yesu.
Not everyone has the name of Jesus. Have the word Lord Jesus.
Yeah. Nimesema hivi, si kila mwenye mwanaume ana mume, ana bwana.
I've said like this. Not every man or as Lord.
Sawa eh?
Are we together?
Eh? Ndio maana unaweza wakati mwingine nauliza watu maswali.
The other time I ask her, are you married?
Umeolewa? Hapana, lakini naishi na mwanaume.
No.
Na kweli hajakosea.
But I live with a man. He's not wrong.
Pigie Yesu makofi.
Clap in Jesus Christ.
Hajaolewa lakini anaishi na nani?
Then live with a man.
Eh? Anaishi na wanaume.
Live with a man.
Sema Yesu nisaidie.
Oh, Jesus help.
Kwa sababu hayuko nani? Bwana. Hebu sema Bwana.
Lord.
Sasa naomba unisikilize.
Listen unto me, please.
2021 ni mwaka wa kupiganiwa.
In 2021 is the year to be fight for.
Amen. Naomba tusikilizane kwa makini sana. Nimetoa unabii, ni mwaka wa kupiganiwa.
The year to be fight for is you are supposed to take this and going to work for.
Kwa hiyo sasa anayetakiwa kuchukua ujumbe ni wewe na kwenda kufanyia kazi. Nani atakaye kupigania?
Who will fight for you?
Atakaye kupigania ni mmoja tu, naye anaitwa Bwana.
The one who is known as Lord.
Atakupiganiaje?
How will he fight for you?
Atakupigania kwa kanuni ya imani.
He will fight you in the principle of faith.
Amen.
Amen.
Atakupigania kwa kanuni ya nini?
He'll fight you in the principle of faith.
Ya imani. Na sio kujiamini, kumwamini.
Not only to believe in yourself, you must have Lord
Kwa lazima uwe na Bwana mwaka 2021.
in 2021.
Sema amen.
Say amen.
Mwambie jirani yako lazima uwe na Bwana.
You must have Lord.
Kama hauna Bwana, yako mambo yatatokea kwako, yatakuumiza sana na utashangaa.
If you don't have Lord, there are things that will happen unto you that will hurt you, and you'll surprise. You'll be surprised.
Yatakushangaza mno kwa sababu utaumia.
Surprised because you'll be in great pain.
Hebu sema Bwana Yesu nisaidie.
Lord Jesus, help me.
Ninayasema watu wataweza kuona ni cha kawaida, lakini nayasema ili yatakapotokea watu watanielewa kwamba nilikuwa na maana gani.
I say that people take it easy and speak as it comes out here. People understand what I'm saying.
Lazima uwe na Bwana kwa sababu nimeona kinachokuja kutokea.
You must have Lord. I've seen what is coming.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Manufaa ya maisha yako itamtegemea nafasi ya Bwana kwenye maisha yako.
The benefits of your life depend on the position of Lord in your life.
Lazima uwe na Bwana.
You must have Lord.
Sema amina.
Say amen.
Lazima uwe Bwana ili uweze kufika mahali unatakiwa ufike.
You must have Lord so that I can reach where you're supposed to reach.
Mtu ambaye hana Bwana mwaka 2021, na waeleza ukweli, ataishi maisha ya kuchanganyikiwa.
I'm telling the truth. You will live the life of confusion 2021.
Hata kama anaabudu, ibada kwake haitakuwa kitu chochote.
Even if you worship, service to him is nothing to him.
Sema Yesu nisaidie. By the way, kwenye ibada hakunaga ibada halisi inayoweza kuwa ibada ndani ya mtu kama hana Bwana kwa hiyo ibada.
Jesus help me. In service, there is no that service if you have no Lord. That service.
Ili ibada iwe ibada lazima uwe na Bwana.
So that service must have service.
Lakini kama kuna watu watachanganyikiwa katika maisha, ni watu ambao wataishi bila Bwana, watafanya kazi bila master.
You will be confused in life, but the people that will live without Lord, they'll do work without their master.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Wangapi wananielewa nasemaje?
How many understand me?
Watafanya kazi bila nani?
They'll do the work without their master.
Bila Bwana. Chochote ambacho utafanya mwaka 2021, hakikisha safari yoyote utakayokwenda, hakikisha ndani ya safari una Bwana.
Anything that you do in 2021, you make sure that any journey you go, make sure that journey your master.
Kwa hiyo ni mwaka wa kuishi kwa kumfuata master wa maisha yako.
In their life, in the year to follow the master of your life, you must make sure that I'm heading, but the master is ahead of me.
Lazima uhakikishe naenda, lakini master ametangulia. Kwa hiyo uhakika wako inatakiwa ijengwe juu ya Bwana yule aliyekutangulia.
My assurance, it must be made master that was ahead.
Sema amen. Na nimesema ili neno Bwana kanisani tutampata kwa njia ya Kristo au Masihi wa Kristo.
Say amen. And I've said that this word, Lord, we get through.
Lakini pia ili neno Bwana tutapata kwenye familia yetu.
And this word, Lord, we get in our family.
Na sio kila mwanafamilia na Bwana.
And not every family has a You can enter in a family, the children are there, parents are there, and the Lord is not in that family.
Unaweza ukaingia ndani ya familia, watoto wapo, wazazi wapo, ila Bwana hayuko kwenye familia. Na watu wananielewa?
Do you understand me?
Ukishakuta familia haina heshima, wanaishi wanavyotaka, na baba yupo, na mama yupo, na watoto wapo, ujue Bwana hayuko kwenye familia.
When the family has no respect, they live the way they want, and the father is there, and mother is there, children are there. Know that Lord is not in that family.
Wangapi wananielewa vizuri?
I understand me.
Wangapi wananielewa nasemaje?
I understand what I'm saying.
Kwa huu mwaka itategemea, ni majira ambayo itategemea ufunguo unaoitwa Bwana.
This year, it depends much. It doesn't that. It depends.
Ukiona hujafanikiwa ujue una Bwana.
The key or known of the Lord. If you succeed, you know that you have the Lord.
Ukiona umekata tamaa ujue hauna Bwana.
If you are confused, you don't have Lord.
Ukiona unapoteza mwelekeo ujue huna Bwana.
When you take direction, know that you don't have Lord.
Tunaelewana vizuri?
Do you understand me?
Ukiona unachanganyikiwa akili ujue Bwana hauna.
If you see you are being confused, you know that Lord, you don't have Lord.
Kwa sababu ndicho nilichokiona.
Because what I saw, Jesus helped me.
Sema Yesu nisaidie. Ndicho nilichokiona.
That is what I saw.
Watu watachanganyikiwa kwa sababu ni mwaka unaohitaji miongozo ya kitu kinachoitwa Bwana.
The people get confused because they hear that direction, Lord.
Mwambie jirani yako 2021 unamhitaji Bwana kwa kuwa ni mwaka wa kupiganiwa.
In 2021,
Mwambie jirani yako ni mwaka wa kupiganiwa.
amen. The year to be fight for.
Toa sauti, sema ni mwaka wa kupiganiwa. Piga sauti, sema ni mwaka wa kupiganiwa.
The year to be fight for.
Huo ni mwaka wa kupiganiwa.
That is the year to be fight for.
Sema amen. Kwa lazima uwe na Bwana.
Amen. So you must have Lord.
Na ukimpata Bwana lazima umwamini.
When you get Lord, you must believe.
Lazima umwamini, usijiamini, mpe Bwana hiyo nafasi.
You must believe.
Give Lord that position.
Mwambie jirani yako, mpe Bwana wako.
Give them your Lord.
Kama ni mumeo mpe nafasi, muamini. Sawa?
Yes.
Kama ni Bwana Yesu mpe nafasi, muamini.
Give the Lord, give him position, believe him.
Sawa sawa?
Yes.
Lakini hakikisha lolote utakalofanya ujue mbele yako kuna Bwana.
Make sure that anything that you do, make sure that in front of you there is Lord.
Ninajua baadhi ya makabila ambazo huwa hazitaki Bwana, lakini huo mwaka watataka.
You know that they don't want But that year they want.